Naomba kwa heshima sana tusimame wote, s'il te plaît, kwa heshima tusimame. Unisaidie tu usimame, hata kama unasikia magonjwa, naamini Yesu anaweza kuponya. Unisaidie kwa hii moment, kabla sijaongea chochote, tupatie Yesu angalau sadaka ya makofi ya 10 secondes na vigelegele. Nisaidie. Jésus de Nazareth. Ule mwana anakupatia pumzi ya uhai unasimama nayo saa hii. Ule mwana sababisha uko mzima uko hapa saa hii. Nisaidie tumpatie sadaka ya vigelegele pendant 10 secondes. Haleluya. Amen. Some Biblia pamoja. Unajua kwa kawaida kila nchi na hymne nationale yake. Na sisi wa Kristo hymne nationale yetu ni Biblia. Na tumefunzwa kwenye école primaire ya kwamba ukienda shule hata huko presse, ukifika mahali ambako bendera inapanda, unapaswa kusimama. Tunataka kusimamisha neno la Mungu kwa hiyo wakati. Hailombe hata tuguse huko. Verset biblique ambayo tutaisoma, naamini kwamba unaijua nami naifahamu vile vile. Zaidi wale wanaopenda Yesu. Tuko ndani ya Injili ya Yohana sura 3 na mstari wa 16. Tutaisoma kwa Kiswahili, tunaisoma pia kwa Kifaransa, alafu utakuwa unaikaa. Haleluya. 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 Twende kwa Kiswahili sote kama mtu mmoja, moja, mbili, tatu. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuisome kwa Kifaransa. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Unaweza keti mheshimiwa, wakati unashangilia Mungu wako magharibi ya leo. Haleluya. Nimepewa nafasi ya kuongea dakika chache. Najua mimi ni mhubiri na hapa sikuje kuhubiri zaidi. Nimetumika kanisani na mahali pengine ambako nimetumika. Hapa nimekuja kufanya kazi fulani na naamini ya kwamba Mungu ataikubali kwa maana umefika na wewe atakupitia ili kwamba upate kuitimiza. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Exode chapitre 1 et Exode chapitre 2. Hapo ndipo nitaongelea. Biblia inasema ya kwamba pana mfalme mmoja alikuwa anaitwa Farao na alikuwa anatawala katika nchi inaitwa Misri. Huyu mfalme alikuwa na watumishi ambao walikuwa ni taifa la Mungu inaitwa Israeli. Na sababu taifa la Mungu wanatembeaka na Mungu wao, Biblia inasema ya kwamba huyu Farao aliwatesa sana, lakini kiasi alikuwa anawatesa, kiasi Mungu alikuwa anawaongeza. Haleluya. Sasa akapana amri kwa wale wazalishaji, les femmes sages. Akasema ya kwamba akizaliwa mwanaume katika utawala ama nchi taifa ya Israeli, atupwe juu ya mto Nile